Hujambo mtazamaji, ni siku nyingine and we are going to have another amazing episode. Hapa tuko katika mtaa wa Maili Sita, kaunti ya Nakuru, ambapo tunaenda kupiga show na natumai utaenjoy. Jina langu usisahau ni John Muema Comedian. Tuambatane hadi mwisho wa kipindi, twende. Kwa barabara kuna kuanga na traffic light. Yellow light huwa inamaanisha nini?
Yellow light. Yellow light.
Kuna red, yellow, green. Yellow inamaanisha nini?
Inamaanisha ungoje. Ugoje.
Na red?
Red inamaanisha usimame.
Na green?
Green inamaanisha upite.
Yellow?
Yellow inamaanisha utulie.
Haya ni sawa.
Red ni usimame, yellow ni utulie. Na yani kuonyesha iko karibu kukuja ya green ndio upite.
Makofi.
Oh, haya. Unajua wheelbarrow? Haya, kwa Kiswahili tunaita aje?
Kwa Kiswahili sijui.
Wheelbarrow kwa Kiswahili tunaiita aje?
Sijui kwa Kiswahili.
Haya, ni sawa. Uliwahi
Do me a favor please. Get out of here.
kula blue tick?
Blue tick? Hapana.
Na saa hii ukipewa ama uibaiwe utaikula?
Hapana.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Juu sitaki.
Ehe. Sasa nipe tofauti ya blue tick na bluetooth.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Bluetooth si ni hii ya simu.
Ehe, na blue tick?
Blue tick si ni hii ya kutoa nini? Nyama.
Mambo ya Biblia pale kwa Biblia. Unapata kuna kitu kilitendeka pale Gethsemane. Ni nini kilifanyika mahali pale?
Si ni Mwokozi alisulubiwa hapo.
Jesus.
Ni Mwokozi alisulubiwa hapo. Anaitwa Yeshua.
Haya ni sawa. Bado kwenye ile Biblia watoto wanaambiwa watii wazazi wao. Hicho ni kitabu kigani?
Ni kitabu cha Methali. Methali.
Na mimi sina maoni. Sina maoni kabisa.
Lakini mstari sikumbuki sawa sawa.
Ukumbuki Methali.
Lakini ni Methali.
Haya sawa, kamilisha methali. Akumulikaye mchana?
Ha?
Akumulikaye mchana?
Si unamuona?
Bado katika Biblia unaona Abraham alikuwa anatoa mwanake yupi kama sadaka?
Ni Isaac.
Aya, sawa. Kwa hiyo story alikuwa anampeleka katika mlima upi?
Moria. Mount Moria.
Kabisa. Na yeye Yesu alisulubiwa katika mlima upi?
Gethsemane, pale kwa shamba ya Gethsemane.
We don't have the capacity.
Ambia mzungu, enda dukani unibaie mara moja.
White man, go to the shop and buy for me one touch.
Kamilisha methali. Akumulikaye mchana?
Usiku atakupata.
Haunguaye?
Imemchoma.
Amujui.
Judas alimkana Yesu mara ngapi?
Mara tatu. Mara tatu.
Tunakuita nani?
Lucy Kimani.
Ehe, Lucy Kimani, unafanya nini katika ujenzi wa taifa?
Katika ujenzi wa taifa, mimi mwanabiashara. Napiga biashara hapa na pale.
Katika shughuli za biashara, unajua hoka?
Hawker tunamuita hawker kwa Kizungu, kwa Kiswahili tunamuita nani?
Muuza bidhaa rejareja. Muuza bidhaa rejareja.
Ulisikia wapi?
Haya ni sawa, kamilisha methali. Akumulikaye mchana?
Anione tu.
Ìyẹn wá ń tiẹ̀ ní o.
Anione tu.
Haya ni sawa, haunguaye?
Amechomeka. Amechomeka.
Abraham na Isaac, nani alipeanwa kama sadaka?
Kama sadaka ni Isaka.
Haya, mlima ulikuwa upi?
Mlima ulikuwa Sinai.
Is it?
Sinai.
Haya sawa, unataka kutuma mzungu ama mtoto wa mzungu, mwambie nenda dukani unibaie mara moja. Mwambie sasa.
Go and buy for me mara one time, mara one one. Kizungu achana nayo.
Sasa katika traffic lights kuna kuanga na mataa matatu, lights tatu. Kuna red, yellow na green. Yellow inamaanisha nini?
Hakuna ya yellow.
We don't have the capacity.
Haya, sasa Yesu mwenyewe alisulubiwa na wanaume watatu, si ndio? Mlima ulikuwa upi?
Haya, hakusulubiwa kwa mlima.
Will you keep quiet?
Ujambo?
Sijambo.
Ah, unaitwa nani?
Naitwa Francis.
Sasa Francis, mimi nilikuwa na mayai sita.
Aha. Aha.
Nikapasua mbili, nikapika mbili na nikakula mbili. Ni mayai ngapi ilibaki?
Tuna calculate kwanza, inaongozwa na Professor Lonyangapuo, applied mathematician.
Hakuna yenye ilibaki juu.
Kwa nini?
Juu ulipika mbili, ukapasua mbili, na hiyo ingine mbili sijui ulipeleka wapi.
Eh, hakuna yai ilibaki.
Eh, Hakuna yenye ilibaki. Eh, Kabisa.
Uko sure kabisa? Aya, ni sawa. Sasa nipe tofauti ya Bluetooth na Blue Tick.
Bluetooth ni yenye inatumiagwa, unaweza connect wimbo kutoka kwa simu hadi kwa redio iimbe. Na Blue Tick ni yenye ukiweza tumua kitu tuseme kama kwa WhatsApp, unaweza reply na hiyo blue tick.
Unaweza reply na
Blue tick.
Chai. Chai.
Toothpick inaitwa nini kwa Kiswahili?
Toothpick. Meno piki.
Yesu!
Meno piki. Meno piki juu ni tooth na pick. So ni tooth ni meno na pick. So ni uchukue meno alafu unatumia.
Kamilisha methali. Akumulikaye mchana?
Akuone tu. Akuone tu.